Uliza swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wakati Mheshimiwa Rais anasema kwamba serikali itanunua korosho yote kutoka kwa wakulima na aliwatangazia wakulima wote wa Tanzania kwamba korosho kilo moja itanunuliwa shilingi 3,300 kwa maana ya kutaka kuwasaidia wakulima wanyonge. Na hivi karibuni tumeshuhudia serikali hiyo hiyo inawalipa wakulima chini ya bei ya shilingi 3,300, maeneo mengine shilingi 6,000, 2,600 na maeneo mengine chini hapo, ikiwa mikoa ya Pwani, Mtwara pamoja na Lindi. Sasa ninataka kufahamu kauli ya serikali. Mheshimiwa Waziri hapa atuambie, je, ni kwa nini wanakiuka maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwalipa wakulima hao korosho zao? Swali la pili, kwenye majibu ya msingi ya swali A anaongelea swala la bodi ya mazao mchanganyiko na kwamba nia ya wao kukusanya korosho ni pamoja na kuzuia biashara ya Kangomba. Lakini hapa kwenye majibu yake, na tumeona karibuni kampuni ya Indo kutoka Nairobi imepewa na kazi ya kuuza korosho kwa niaba ya serikali. Sasa nataka anitofautishie Kangomba hii inayofanywa na serikali kupitia Indo pamoja na bodi ya mazao mchanganyiko, kwa sababu wamesema wanaziuza korosho zile kwa faida. Kuna tofauti gani na wale Kangomba wadogo wadogo waliokuwa wanakusanya korosho kwa wakulima na kuzipeleka kwenye vyama vya msingi?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Omar Mgumba tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo ningependa kujibu maswali mawili ya nyongeza yenye sehemu A na B ya Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda. Samani. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue
Jamani, majina yanafanana, Cecilia na Cecil ndo.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumwomba radhi Mheshimiwa mbunge kwa kutamka vibaya jina lake.
Endelea Mheshimiwa Waziri.
Nachukua nafasi hii sasa kujibu swali lake la kwanza kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli serikali kupitia Mheshimiwa Rais aliutangazia umma na Tanzania na ulimwengu kwamba korosho mwaka huu tutanunua kwa 3,300, na ni kweli mpaka sasa tunanunua 3,300 na tunalipa hivyo kwa korosho daraja la kwanza. Mheshimiwa Spika, niendelee kuongeza jibu hilo. Mwambe anafahamu tunapozungumza korosho ina madaraja mawili makubwa. Daraja la kwanza yani standard grade na daraja la pili manake under grade. Mheshimiwa Rais alipokuwa anazungumza tunakwenda kununua korosho 3,300, maana yake ni kuhamasisha quality, kuhamasisha ubora katika nchi hii. Kwa hiyo ni bei ya daraja la kwanza. Kwa hiyo inafahamika kisheria na kikanuni mahali popote pale, korosho daraja la pili bei yake ni 80% ya bei ya daraja la kwanza. Na ndio maana nilichotangazia wakulima na wanafahamu wenyewe, daraja la pili litanunuliwa kwa 80% ya bei ya daraja la kwanza. Maana yake inakwenda kununuliwa 2,640. Na korosho hapa hapo ikizidi chini ya daraja la pili haitonunuliwa, atarudishiwa mkulima akaichague ili ailete ama iwe daraja la pili au daraja la kwanza. Tulipomaanisha tunanunua korosho, hatumaanishi tunanunua mpaka vigae au mawe. Mnafahamu mwaka jana nchi hii iliharibika duniani kwa kupata sifa potofu na mbovu. Tumepeleka matofali badala ya korosho kwenye soko la kimataifa. Kama serikali hatuwezi kurudia hilo na hatuwezi mtu yoyote kuchafua jina la nchi yetu na kwa kuharibu ubora wa korosho yetu ikakosa soko katika soko la kimataifa. Swali la pili anataka kufahamu kati ya kampuni iliyonunua korosho kutoka bodi ya nafaka ya mazao mchanganyiko na Kangomba. Kwanza Mheshimiwa, kuna mambo ya msingi tuwe kwenye mambo ya msingi kama nchi. Sio kila jambo linahitaji siasa. Korosho ni uchumi. Nilitarajia waheshimiwa wabunge tuwe pamoja katika hili kwa nia nzuri ya serikali kupitia Mheshimiwa Rais.
Dr. John Pombe Magufuli alipoamua kununua korosho hizi kwa bei ya 3,300 badala ile wakulima walikuwa wanaenda kulipwa 2,700 ambao wameikataa wakulima wenyewe. Kama serikali tusingeweza kukaa kuona wakulima wanagoma, bei ni ndogo, hailipi gharama zao. Serikali ndio imechukua jukumu hilo kwenda kuhakikisha kwamba tunanunua 3,300. Leo tunapopata wanunuzi ambao wananunua zaidi ya hilo, sio kubeza, mlipaswa kupongeza, la sivyo saizi wakulima wote wangelipwa 2,700. Anasema tofauti ni nini? Katika biashara ya korosho, Mheshimiwa Spika, kuna watu kwenye mnyororo wa thamani, kuanzia mzalishaji, kuna mawakala, kuna madalali, kuna wafanyabiashara wadogo na kuna wanunuzi wakubwa. Tofauti kati ya Kangomba na yule ni mnunuzi. Hizi korosho, Mheshimiwa Spika, tumezinunua au kuzikusanya kwa mkulima, sio kuzila ila kuziuza. Kwa hiyo yule ni mnunuzi kwenye soko la kimataifa. Tofauti ya yule na Kangomba, yule ananunua kwenye mfumo rasmi unaotambulika kisheria. Kangomba ni watu ambao wananunua korosho kinyume cha sheria, kwamba kama tunavyofahamu korosho ni moja ya zao la kimkakati ambalo tumeliweka ununuzi wake kwenye mfumo rasmi, unanunua na tunakusanya kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Na kwa maana hiyo haruhusiwi mtu yoyote kwenda kununua, ila ni vyama vya msingi na ushirika vilivyopewa jukumu hilo kukusanya korosho kutoka kwa wakulima.
Mheshimiwa Naibu Waziri ameelewa, ameelewa. Ila yanatosha, inatosha, usiongeze.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Naibu Waziri, inatosha, inatosha, inatosha.
naomba niongezee kidogo.
Inatosha, inatosha. Inatosha kabisa.
Asante.
Pamoja na kwamba Mheshimiwa Mwambe ni mgumu wa kuelewa, lakini kwa hili leo kasomeshwa shule.
Kangomba.
Asante sana Mheshimiwa Mamari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.